Wakamwendea, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Akawaambia wale thenashara. Simoni akampa jina lake Petro. Sema amen. Sema amen. Nataka kuongea habari ya kitu ambacho kitabu cha Yohana 1 inasema, Yohana 1 mstari wa 12 inasema wale wote waliomwamini Yesu Kristo aliwapatia uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Somebody say amen. Na kuwa wana wa Mungu ni kwamba wakati Yesu alipokuwa akienda, wale wote waliokuwa na mapepo wachafu walipomuona Yesu Kristo walianguka chini. They fall down. Mtu mwingine akauliza jana, kwa nini upasa akihubiri watu wanaanguka anguka? Do you know why? Because when the anointing, wakati mafuta inashuka, the devil, Satan akiondoka lazima apige saluti, ninaenda bwana mkubwa. Wale wote walimwamini Yesu Kristo amewapatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na kwa hivyo ninatarajia kuanzia sasa kutembea tu mtu ambaye ana lipepo aidha la malaria, aidha la kukonda, aidha la kutapika, linaanguka chini na linasema mkubwa, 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 ninapenda. Haleluya. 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 My God. Yesu Kristo hakuja kwako akukute vile ulikuwa umeinama umekunja mgongo, uendelee kukunja mgongo hivyo hivyo. Hapana, alikuja kwako ili kwamba mgongo umekunjana, mgongo upate kunyoroka. Haleluya! Yesu Kristo anaingia ndani ya nyumba. Look at me now. Akakutana, wakachukua mtoto mmoja ambaye mamaye ni mtoto wa pekee, wakabeba wakaenda kumzika. Na walipokuwa naenda kumzika, Yesu Kristo naye akakutana nao. Somebody say amen. Na alipokutana nao, watu walikuwa nalia. Wale watu wakafikiria tumepata mtu mwingine wa kutuongezea kulia. Yesu akaenda akashika ile jeneza. Watu wakafikiria tumepata mtu wa kutusaidia kubeba jeneza kupeleka kaburini. Hata wakasimama ili awasaidie, maana yeye ndiye ameingia saa hizi. Haleluya. Lakini msaada wa Yesu ulikuwa si wa kubeba mazishi, si wa kubeba ile mtoto kupeleka kwa kaburi. Yesu akawaambia wekeni chini. Watu wakakusanyana pale wakaanza kulia. Woi! Walikuwa wanalia kwa shifti. Unalia dakika 30 unatoka mwingine dakika 30. Walikuwa wamekuja kusaidia yule mama kulia. Wale waliookoka semeni amen. Hatukuitwa kwenda kusaidia wale wengine kulia. Mama moja mimba ikatoka ya mwezi 3. Wale walioenda kumfariji wakamwambia, mama, jipe moyo, ni Mungu amepanga. You are liar. We wa maveni. We wa maveni. You are wote wao wa kizazi kitoka. Haleluya. Mpango wa Mungu ni kila mwanamke azae mtoto kwa uchungu. Mtu mmoja akawa anaombea mke wake, anamwekelea mkono. Anasema, nakemea uchungu, nakemea ushindo, shindo. Ningekuwa pale ningemwambia wewe ni mjinga. Hiyo haikemewi. Muombee huyu mama apate nguvu ya kupita lisaa hilo. Haleluya. Maana ni mpango wa Mungu, you can't change. Lakini hali ya kuzaa na kutoka ikiwa na mwezi 3, ikiwa na mwezi 2, that is not from God. That is from the enemy. Mapepo, wale hamjaelewa mapepo ni nini. Mapepo ni jeshi ambalo linatumiwa na shetani kuangamiza watu wa Mungu. Maandiko yanasema hivi, Yesu akawaita wale watu waliomwamini, wale waliompenda na aliowapenda.
Akaweka watu 12. Mimi ni mmoja wao. Haleluya. Sijui wewe utasema kama ni mmoja wao. I don't know, but me, I'm among them. Haleluya. Msiniangalie miaka yangu, mimi ni among them. Nitawaona Musa, tutawaona Musa huko mbinguni na Paulo. Paulo, mimi nimekuja saa hizi. Wao walikuja huku kitambo Paulo. Injili yako ilikuwa vipi? Kule kwetu jamani, kule Bangladesh walevi wanatutukana, lakini nimekuja. Haleluya. Lakini tumehubiri, wameokoka watu kule Bangala. Tutaitwa majina, tutakaribishwa na majina. James Maina Ng'ang'a, Bwana liko akili zitarudi. Si niende leo leo tu nikaishi. Lakini na vision ya 25,000 Mombasa. Nina maono ya watu 25,000 katika Mombasa. Nina maono ya kwenda kwa TV. Nitaanza kuhubiri kwa TV mwezi wa 9. That's my prayer. Nina maono ya kwenda ulimwengu. Mwaka ujao nitaanza kwenda international. Nilikuwa sina passport, sasa niko nayo. Mwaka ujao ninaanza kwenda mikutano ya nje. Mwezi wa Disemba 5 nitakuwa na crusade kule Nairobi. Crusade ya kwanza kuingia Nairobi. Hallelujah. Tunaenda kuvamia Nairobi. Sijui wataona waganga, sijui wataona Kabwere. Hallelujah. Maana naanza kuiombea leo. Kile kinafanyika Nairobi. Nairobi! Wow! Nairobi. Tunakuja, we are coming. Sijui nitaondoka na ndege ama sijui nitaondoka na gari yangu. I don't know, I'm asking God. Ningeomba nishuke na helicopter ile ndege ile. Lakini ya. Na tuanze kuambia Mungu mbinguni tutapeleka magari, tuyapeleke hapo. Hallelujah. Nimeanza kuomba Mungu muujiza wa gari moja kubwa. Moja utaisikia tu ukiwa Mombasa. Yesu Kristo akawaita mitume akawaambia, shikeni hii mamlaka mwende nayo, mkikuta lipepo mligonge. Akawatuma kwenda kuhubiri. Mapepo ndiyo jeshi ambayo shetani hutumia kuleta magonjwa. Nyuma ya malaria kuna lipepo linaitwa malaria. 18 and 19. Asubuhi yake alikuja akiwa amevaa nguo. Sikuwa hivi nilivyo kabla ya kuokoka. Nilikuwa kamzee kenye masharaba. Saa hizi nimekaa na mboko, ndio mimi nahesabu mboko inaenda wapi. Mboko ni kitu ile inakunywa mnasi na kamuti ya nini ya kamuti ingine kana shimo katikati. Kafungua majani hapa. Hai. Unavuta mpaka shimo zinakuwa huku kama mtoto mdogo kunyonya. Saa hizi ningekuwa kwa mboko nikisema mboko inaenda, mboko imetoka hapa, mboko iende hapa. Haleluya. Lipepo la pombe, lipepo la kuhangaika. Yeah? Yesu alipoingia ndani yangu, somebody say amen. Mapepo yote ikachukua mizigo, ikaambiana wewe wa Mariuki utabaki. Kasema hapana. Na wewe wa Karubu, aiwe, ndiye tiwaje. Na wewe wa Shanga, aiwe. Yesu Kristo ametuita akatupatia ile kuwa sawa. Amen. Sisi sio wajukuu wa Mungu. No. Ndio nikakwambia I am the one. Sisi ni wana wa Mungu. Na ukisikia Mungu mtu anasema mimi si mwana wa Mungu, mwambie aje hapa. Hapa tu. Yesu akasema hivi, kama mimi si mwana wa Mungu, basi mshuhudie ile kazi ambazo ninafanya. Mwanamke mmoja nimekwambia jana aliniambia ni Muhindi, ati nisimwambie Yesu ni mwana wa Mungu. Nikamwambia shut up. Kama si mwana wa Mungu sitakuombea. Nikamwambia nitakuombea, Yesu akikuponya ni mwana wa Mungu, na kama atakuponya Yesu si mwana. Haleluya. Ninasema lipepo lolote lile linasumbua maisha yako leo, ilete hapa tena. My God, in the mighty name of Jesus. Yesu akawaita hawa watatu wasimame hapa. Simama nyote tu. Simama nyote tu. Simama haraka. Haraka. Simama. Simama wewe. Simama. Simama.
Yote laini hiyo, shika na mikono yote laini hiyo, funga macho, shika na mikono, haya laini hiyo, fungeni mikono, fungeni macho, fungeni macho, fungeni macho, my God, wale mikono juu, fungeni macho nyinyi, power, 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 take anointing, touch, touch, break it, break it, power, power, Holy Ghost, touch, touch, in the name of Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. My God, my God, hallelujah, hallelujah. Laini hapa, hapa laini, hapa, hapa, shika mikono hapo. Nyote hapo, nyote hapo, funga macho, fungeni macho hapo, fungeni macho hapo, laini yote. Haya, funga macho, funga macho yako, funga macho yako, funga macho yako. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Haya, funga pumzi ndani. Haya, pokea, haya, pokeeni, pokeeni, pokeeni. Touch. Funga tena mara ya pili. Touch. Funga mara ya tatu. Haya, pokea, pokeeni sasa, pokeeni sasa, pokea, pokea, pokea. Touch the anointing, Holy Ghost, in the mighty name of Jesus. Is a wonderful. My God. Watu wasogee hapa karibu, watu wasogee, kama anaingia ndani, ingia ndani. Watu waingie, watu. Leo ni muda mchache. Leo ni siku ya Bwana, songa mbele. Watoto wakae pande moja, watoto wakae pande moja, watoto wakae pande moja, watoto wakae pande moja. Watu, my God, my God. The anointing is already now. This is power of the Holy Ghost. Somebody take a guitar. Huku wasonge hii shimo hii. Songa hii shimo. Kama wewe ni mwokovu sogea hapa. Kama wewe si mwokovu na unasikia unataka kuokoka, rudi nyuma. Rudi nyuma huko. Kama hutaki kuokoka rudi nyuma. Na hutaki mambo ya kuokoka, kaa huko mwisho ujionee sinema. Wataka sinema wewe? Si hatuna haja ya sinema. Kama wewe ni mwokovu, nilikwambia jana, today and tomorrow the Spirit of the living God will flow na maisha wewe.